Mtazamaji wa Sibuka TV, napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Kama ilivyo ada yetu, na kuwa na somo maalum katika siku kwa siku ninavyokuja kwako. Kwa hiyo huwezi ukachoka kuendelea kunitazama na kunisikiliza, sababu najua unapata faida. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacob Mutash. Kanisa nalochunga ni kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza, na Mungu awabariki sana kwa kuendelea kunisikiliza. Kwa hiyo mimi sasa niombe kwanza, nikuombee mtazamaji, ili twende pamoja katika mpango wa Mungu. Baba Mungu mtakatifu, ninakuja mbele zako na mtazamaji huyu ambaye amekubali kuwa pamoja nami siku ya leo. Tujifunze pamoja kwa jinsi unavyosema nasi kupitia kinywa changu kuhusu somo hili la leo, malezi ya vijana. Na ni wewe Mungu uliyeleta vijana katika jamii hii, na tukilijua neno hili kwamba vijana ni taifa la leo, wana umuhimu mkubwa katika jamii. Na kwa hiyo unapokwenda kuongea na watazamaji waliokubali kukusikiliza kupitia kinywa changu, ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie kama ulivyonielekeza na kunifundisha, basi tuyapokee kama alivyotoka kwako. Naam, najua utatupa tafsiri kamili, maana wewe ni mwalimu, wewe ndiwe mwalimu wa kweli unayetufundisha. Karibu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nimemaliza utangulizi wangu niliuanza katika somo lililopita na kwenda kumalizia utangulizi ili niingie kwenye kiini chenyewe cha somo sasa. Katika utangulizi nimeeleza kwamba nimetangulia kueleza makundi ya umri. Watu wajielewe wako kundi gani, miaka fulani mpaka miaka fulani. Anaitwa nani, anaitwa nani. Tuone malezi yao yalivyo tofauti tofauti na hata maonyo yao yanakuwa tofauti tofauti. Nimesema hayo makundi yanatusaidia kuamua huyu mtu kwenye kundi hilo tumshughulikieje au tumhudumieje, au kama ni maonyo aonywe vipi. Sasa sikuacha kutaja kwamba kijana anatokana na mtoto na mtoto hakui kwa mzazi. Kwa hiyo mtu alikuwa mtoto mdogo kama nilivyoeleza yale makundi mpaka akafikia kijana. Sasa nilikuwa naeleza habari za fimbo, nikijua kwamba watoto wote waliopitia kwenye fimbo, malezi ya wazazi ya fimbo, ndio tunapata vijana wazuri. Vijana ambao hawakuonja fimbo kabisa, sasa hao ndio tunajikuta kwamba tunakunja samaki aliyekauka, kwamba mtoto anatakiwa aonywe ingali mapema, na watoto waliopitia kwenye maonyo ya mapema ni mapenzi ya Mungu kabisa. Maana mtoto mlee katika njia impasayo, na akisha kuwa atatakuwa mzee hawezi kuisahau. Sasa wale watoto ambao hawakupata maonyo ya fimbo, wazazi hawakuwa na muda nao, labda wazazi mlikuwa na shughuli nyingi, safari nyingi, mkajikuta malezi mmemkabidhi mtoto wa kazi au binti wa kazi, mara nyingi ni mabinti, au mmempeleka kwa babu na bibi. Nimeeleza mambo ya babu na bibi kwamba sisi sifa yetu kubwa sisi ni kufariji. Baada ya watoto kupata fimbo za kutosha kwa wazazi wao, wanakuja kwetu babu na bibi. Mimi hapa ni babu, kupumzika kwa muda, na mimi nakuwa na wajukuu, ni kupetipeti hapo, ni kupongezana na kupewa maelekezo ya hapa na pale mazuri, lakini kushika fimbo na kuanza kupambana babu na bibi, utakuwa umesahau wajibu wako kwa mjukuu. Unaona, hii kazi tumewachia wazazi. Nimesema wazazi wawe na muda na watoto. Sio kupeleka kwa dada Iringa, kupeleka kwa kaka Morogoro kulelee. Hapana, hapana. Leeni wenyewe hawa watoto ili tuwe na vijana wazuri baadaye. Na nilipoishia ni pale niliposema kwamba kijana anapokuwa amefikia kuwa amepelekwa kulelewa, yani akiwa mtoto amepeleka kulelewa na walimu chuoni, shuleni, Au kwenye taasisi kama hivyo, anakosa mambo mengi ya adili, kwa sababu huyu mwalimu au wazazi hawa ambao ni walimu, wazazi wenzetu, wanakuwa na jukumu lao kubwa ni kufundisha watu, kuwapa taaluma na kuwapa ndio academic hiyo, watakuwa juu sana, na tungependa kabisa katika ushindani huo kwa kweli shule zifanye vizuri, zifanye vizuri, ni ushindani. Kwa hiyo akichukua muda wake wa kufundisha watoto wafaulu, akaingia kwenye kuchapa, kufundisha watu namna ya kuishi na jamii, hata mimi siungi mkono sana, isipokuwa kwa sehemu kidogo sana watusaidie, lakini sehemu kubwa tufanye sisi wazazi. Ndio niliisha kwenye lile andiko nianze nalo, alafu nisonge mbele. Nilisema ile Mithali sura ya 9 ule mstari wa 7 mpaka wa 10, tunawapa kazi ngumu na wakati mgumu sana walimu mashuleni tunapowapelekea watoto ambao hawakuchapwa, wanajikuta wanalazimika kuchapa kwa sababu hakuna mwalimu au kiongozi yeyote atakubali sheria zivunjwe, sheria za shule, sheria za chuo, sheria za kazi, popote pale, eti usije ukamkwaza mtu. Hapana, hapana. Sheria zitachukuliwa, adhabu zitatolewa, lakini sasa unapomkemea, unapompa adhabu mtu ambaye hakuonja adhabu yoyote huko alikotoka. Tumesoma maandiko hapa, sikiliza. Anasema amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea. Hii ni Mithali sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 9. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia, umkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Na tumeyaona mashuleni, mtoto ana vyuoni, tumeona mtoto anarudishwa kwa wazazi, nenda uje na baba yako. Vipi? Amepigana na mwalimu. Vipi? Amepigana na mwenzake mpaka amemuumiza. Vipi? Amelala nje, amerudi asubuhi. Sasa haya mambo yametoka huku kwenye malezi. Wazazi, watoto wanarudi saa ngapi? Afa achapwi mtoto, wala haulizwi. Unaogopa ukimuuliza utamkwaza. Haiwezekani, haiwezekani. Kwenye nyumba zetu kuna sheria za nyumbani hizo, na zinasimamiwa na maonyo na adhabu za hapa na pale. Na kama mtoto yuko kwenye umri wa kuchapwa, umri ambao nimeutaja ni mpaka miaka 12. Kwa kweli wachapwe fimbo za maonyo, hawatarudia. Na kama ukupata hayo maandiko nipigie simu, natoa simu yangu bila uchoyo. Unipigie nikupe hayo maandiko, kwa sababu siwezi kuyarudia kuyasoma saa hizi, nitachelewa somo la leo. Kwa hiyo wakichapwa vizuri huku tunakoelekea, hawatakutana na viboko, hawatakutana na adhabu yoyote, hawatakutana na makaripio. Kama watafika mpaka kuajiriwa huko, basi wanakwenda kupanda vyeo kabisa kwa sifa zote. Na hata kama nilivyodokeza habari za bungeni, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wangu ni wataja tu kwa nia nzuri tu, waheshimiwa wangu, na ninyi wenyewe mkiwa bungeni mnaona wenzenu. Mtu anaye misbehave mpaka kila mbunge anasema jamani amezidi. Hapo si ungenyamaza mheshimiwa, mheshimiwa kaa chini. Mheshimiwa Spika amesema kaa chini. Lakini anasema sikai chini. He, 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 he. Sasa tusimlaumu sana wazazi. Malezi hajaonja fimbo huyu. Naona amefuruku furuku amefika hapa. Na sasa katika kufuruku hivyo ni mbunge, inatoka kwenye bomba ni waziri au ni naibu waziri, utapinga? Sasa sikia wizara anayoongoza huko. Ndio nasikia inapita miezi michache ameshatumbuliwa. Jamani mnisamee bure. Hizi mimi tunaona mimi ni jamii, ni sehemu ya jamii. Akitumbuliwa kwenye TV si wote tunaona na wote tunajiuliza, jamani sasa amechukua juzi juzi hapa. Vipi? Kuna sababu. Hakuna mtu atakubali wizara iendeshwe kibabe, kihuni. Sasa waziri analala kwenye disco. Kwa hiyo utamvumilia huyo? Sasa nimehama tena. Hapana, sijahama, niko kwenye maadili. Kumbuka mimi ni jamii na maadili. Ndio maana nimekuja na somo hili tena, nakwenda kwa upole, taratibu taratibu na maandiko. Napokupa andiko inaonyesha ni Mungu anaongea na wewe, sio Mutash. Kwa hiyo unipende tu. Na haya maandiko kuyapata hayapatikani mpaka mtu ajitoe kama hivi. Kwa hiyo pale nilipoishia ni hapo. Wanaoonywa kwa fimbo ndio hao, miaka 12 mwisho. Kuanzia miaka 13. Hao ma teenagers hawa 13, yuko form 4, yuko form Yuko form 6, wameshaanza kuonja, wengine wanaenda vyuoni. Hao hawaonywi kwa fimbo, wazazi mnisikilize, hawachapwi hao. Utaambulia ngumi, utaambulia miereka. Maana hao watoto wameshaona mengi, wana mazoezi ya namna mbalimbali hao watoto. Hata kutolea uvivu siku moja atakwambia kabisa, daddy please, daddy, nimekuvumilia imetosha, nataka nikutolee uvivu, nikuonyeshe kwamba kwa kweli mimi nimeshakuwa mtu mzima. Mtu mzima, mimi ni baba yako. Mtoto anakuwa kwa mzazi, na hilo nimelisema. Sawa daddy, sikui kwa mzazi, lakini unanizalilisha mbele ya rafiki zangu. Hii ni mara ya tatu daddy, nimekuvumilia, sasa imetosha. Hapo anavua soda, anavua koti. Mzee, ikiwezekana ingia ndani, pisha balaa. Kwake sio shida kukupiga ngwara mzee ukapinduka na mvi hivi kama nilivyo. Sasa hapo jilaumu sasa, huku ulikotoka. Sasa hawa hawaadhibiwi kwa fimbo wala kwa kuchapwa, wanaadhibiwa kwa maneno ya hekima. Na ndio maana wazazi nilisema kama mnataka kuwa na familia nzuri, chagueni kuishi maisha ya kumcha Mungu. Mtoto unamuonya kwa maneno mazuri ya hekima ya Mungu, unamuonya kwa maandiko ikiwezekana. Tena unamwambia Mungu anasema hivi, mwanangu, hivi wewe kurudi saa 8 za usiku, mimi baba yako nakufungulia mlango, kweli ipo hiyo? Ndivyo mlivyofundishwa chuoni. Unamrudi sasa. Kumbuka naongea na wale 13 miaka kuendelea huku juu, hawachapwi. Kwa hiyo unamuonya hivyo, unamueleza. Mwingine kabisa unamweka kikao. Tena nilisema na bado niseme, ukitaka kumuonya mtu wa hivyo usimuonye kwenye hasira zako, kwamba amerudi saa 8 za usiku basi kaa hapa nikwambie saa 8 saa hizi na mwacha kalale, si umesikia? Si umeona? Mwacha kalale, sikutakucha baba, mwacha anywe chai. Na maonyo ya namna hii mara nyingi nasemaje? Mpe maonyo, ameshakunywa na chai, ameshiba, ana toothpick mkononi, anachokona mayai. Usiende bwana, ina maneno kidogo na wewe. Sawa mzee. Anafikiri ni salama. Mnakaa sasa. Bwana. Kwanza mimi mwanangu nimekuita kwa kifupi, ungepata historia ulivyosoma mpaka ukafikia hapa. Sio kwamba tulikuwa na fedha zina kazi. Tumejitahidi mwanangu usome, uje utuwakilishe vizuri, baadaye tuwe na uzee mwema kama tunavyoona wazee wenzetu. Kwa mfano mzee fulani, unaona watoto wake wanavyomsikiliza, wanavyofanya hivi. Binti, hivi kweli kwa mwendo huu utaolewa kwa shela wewe? Utaolewa kwa sherehe kweli? Na usisahau we binti, mimi hapa majirani wote hapa we ni shahidi. Tunatoleana michango, tunachangia. Mzee fulani anasema mtoto wangu anaolewa, tunatoa michango tena mikubwa, tunaingia kwenye kamati mwanangu. Nikijua kwamba nawatolea wenzangu, itafikia zamu na mimi wa kwangu ataolewa kwa shera, nitawachangisha. Haya, wanafanya send off mahali fulani, tunakwenda. Na mimi najua iko siku kwangu na mimi kutakuwa na moshi unafuka. Kunakuwa siku moja watu watachungulia kwangu, waone mahema, waone buffet, waulizane kuna nini kwa mzee Johnny, kuna nini kwa mzee Abdalla? Ah, si binti yake yule wa chuo kikuu anaolewa? Ah, yule Zena. Rose anaolewa. Jamani kweli, mzee anajitahidi malezi. Unajua sasa hivi watoto kuolewa ni Mungu tu, wala kuna mtu ajisifu eti mimi nalea sana, mimi shujaa. Mungu anakuwa amekujalia. Jamani, anaolewa binti huyu tulishamuona kwa kweli, upole, unyenyekevu, atakuwa amepata mume mzuri eti baba. Na mimi mwanangu nasubiri hizo heshima, zamu yangu ifike na mimi wanichangie, waingie kwenye kamati yangu. Mwanangu uolewe kwa shera, kwa sherehe, msafara mtoto. Si unaona dada yako aliolewa vizuri hapa? Unaona picha zake hizi hapa. Wewe mbona unataka kuniua mapema mtoto? Na wewe unajua na kisukari. Leo unataka kuniua na pressure. Vidonda vya tumbo umri huu mtoto unaniua. Hivi umekubali kuniua mapema hivi? Unaona mtoto machozi yanatoka. Hujamchapa. Hujamchapa. Tena afadhali ya mimi. Mama yako ndio kabisa. Hakulala. Jana ameshindwa kula. Hivi si unatua hapo mwanangu? Wewe utakuwa na raha kuwa kuitwa yatima saa hizi.
Baba, basi imetosha dadi, nimeelewa. Sio kuelewa. Mimi mwanangu nisikilize, kwa kweli ujue unavyotukera humu ndani. Kwa mfano, wewe unaposema kwamba ulijikuta umekwenda kwenye disco na disco limeendelea mpaka saa 8 za usiku. Sikiliza andiko linavyosema, unamsomea sasa maandiko. Mithali sura ya kwanza, mwanangu, tusome hapo pamoja. Tena chukua Biblia unisomee wewe mwenyewe. Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Mwanangu, toa sauti. Toa sauti. Mstari wa 10 mpaka wa 15. Anaanza kusoma. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa dadi, mbona unataka kuni? Sio kukua mapema, endelea mpaka 15. Anaingia. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni, tupate mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Anafanya hivi sasa mtoto. Tusome Mithali sura ya 4. Mwanangu, usikilize tu mwenyewe usikie. Mimi nachukia na mama yako anachukia, lakini na Mungu anachukia. Hizi ndio shukurani unazotulipa sisi, kujitoa na kuuza mali zetu usome. Hii ndio shukurani. Au Waswahili wanavyosema shukurani ya punda ni mateke, ndio hiyo. Twende mwanangu, nisomee Mithali sura ya 4, mstari wa 10 mpaka wa 15 tena. Soma mwanangu, sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 15. Soma mtoto. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Hebu simama hapo mwanangu, simama kwanza hapo. Sijakufundisha katika hekima, sijakuonyesha mapito mazuri. Huku kuja usiku hivi na maneno unayotamka kwa wadogo zako tunakusikiliza matusi hayo. Umejifunza kwa nani? Uliwahi kusikia na mtukana mama yako? Endelea sasa, mstari wa 12. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mwanangu, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Sasa hapo mwanangu, kwa mwendo huu huko kwetu umekuja likizo, unarudi saa 8 za usiku, ulikuwa kwenye disco. Je, ukiwa huko ndicho kilichokupeleka huko? Utakuja ufaulu mtihani wewe? Au unaosikia amepata A, amepata division gani, utakuja uipate hiyo? Na sisi tunakuandaa mwanangu, usome mpaka chuo kikuu upate degree. Kweli ndio hii? Ndio umemkamata elimu hivi? Alafu ndio uzima wako. Watazame watoto wa jirani, huyo huyo huyo, si wanasukuma mikokoteni? Si wanavuta bangi? Unataka uwe hivyo? Mtoto, mbona unataka kutua bado mapema? Endelea, nenda zako ibadani mwanangu, achana nao. Hawajakulazimisha. Na Biblia imesema kama ulivyosoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 10. Mwanangu umesoma mwenyewe. Anasema wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa wewe unakubalije? Wamekukamata? Mbona hujasema mahali popote umekamatwa? Si unakubali mwenyewe? Kwa maadili yapi mwanangu tumejitahidi hivi? Unatuua. Sasa unamsomea tena sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wewe sikiliza, mwambie asome mwenyewe. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike katika kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbo langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Wapate kukulinda na malaya, wapate kukulinda na malaya mwanangu, na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake asikupate. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Sasa ndio wewe huna akili kweli? Na wewe unakubali kuitwa hivyo?
Usiku wa manane unatoka, unafungua milango polepole, unapatana wengine mna kama hivi mlinzi mnamuhonga, mnaondoka, mnakwenda, mnarudi usiku. Nimeshajua hiyo. Na mlinzi kuanzia leo hana kazi. Yaani mzee unakuwa mkali kwa maneno, fimbo hamna, fimbo hamna. Sasa utakapokuwa umempa maadili hayo, alafu namwambia hivi, mwanangu, mimi ninachojua kitu kimoja, wewe ni mtoto mzuri, huo ndio ukweli, lakini umeharibiwa na marafiki. Hii tabia ukuwa nayo, lakini na Mungu anakuonya kuhusu marafiki. Kwa nini usomi maandiko? Na yote hayo umefundishwa mwanangu, najua. Soma mwenyewe Mithali 22 mstari wa 24 na 25. Marafiki ndio wanakupoteza wewe. Hiyo kampane yako mwanangu hiyo. Na nilishakwambia huwezi ukachagua jirani, lakini rafiki unaweza ukachagua. Jirani huwezi kuchagua. Maana pale ulipopewa ploti namba 26, 27 utakayemkuta ndio jirani. Kama alikuwa mchawi ndio hivyo, labda uhame. Lakini rafiki, umegundua rafiki ni mbaya na tabia mbaya, mwenendo mbaya, si unaachana naye mwanangu? Mwanangu natuua. Soma sasa Mithali sura ya 22. Dadi, lakini nimeelewa hilo andiko tungeliacha. Hatuliachi. Soma la mwisho hilo, soma Mithali 22, 24 mpaka 25. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Hapa ametaja hasira, hapa ametaja ghadhabu. Unaweza ukawa na rafiki mzinzi, ukawa na rafiki shoga, utaacha kuwa shoga wewe? Utaacha kuwa mlawiti wewe? Sasa fungu gani hilo umechagua mwanangu? Na sisi tuko Mwanza hapa, au sisi tuko Iringa hapa, umepelekwa Tanga. Kweli utarudi ni mtu wewe? Si ukatae, jitenge nao hawa. Mimi sijasema usiwe na rafiki mwanangu, lakini chagua marafiki wazuri. Mbona marafiki wazuri wapo? Anayekuhimiza kesho tuna mtihani rafiki yangu, tuombe Mungu. Kesho tuna mtihani, tusome. Kesho tuna mtihani, tumuulize mwalimu maswali haya. Siku ya ibada anakuambia rafiki yangu twende ibadani. Anakuambia nisindikize kwa mahawala zake, unaenda naye mpaka kwa hawala zake, unamsindikiza, utakuwa mtu wewe. Mwanangu, marafiki hao. Mimi nimeona mwanangu, nikwambie hayo uyajue, hata unapokwenda huko uyajue, lakini unatuua bado mapema mtoto. Sasa mama yako bahati nzuri huyu anaingia. Aje akae hapa utuahidi mwenyewe. Unasemaje? Mama anaingia sasa, mama anakaa. Mama Fadhili, afadhali umeniwahi bwana. Nilikuwa namwambia huyu ndugu huyu mtoto huyu, namwambia atatua mapema. Sasa bora mimi nimeshasema sehemu kubwa, labda na wewe una chochote cha kusema. We mwenyewe tumeamshana usiku, umesikia amerudi saa 9. Alipoona tukumuuliza usiku hatukumpiga, alifikiri tumefurahi. Sasa mama, mimi nimeshasema mengi, labda na wewe uongezee kidogo. Wamama waliofundishwa hekima wanasema, baba nitaongezea nini? Umeshasema yote yamekwisha baba. Labda tu niseme kwamba huyu mtoto anataka kutua ingali mapema. Mapema. Mimi juzi sikulala mapema, vichomi pande zote huku na huku. Alafu nikasikia tumbo linakata chap. Nilipowauliza watu wakasema hivyo ndio vidonda vya tumbo vimeshapiga hodi. Lakini ni mtoto huyu. We mtoto, hivi baba yako alivyokueleza umeyashika? Na mimi nasema hivi, sijui kama ametamka hilo neno, unatuua. Sasa hivi utakuwa yatima na sijui nani atakusomesha, na tumeshajifunga kibwebwe, usome, usome mwanangu. Haya, mimi baba nilikuwa na hilo, sijui nilitaka kusemaje. Mimi nimemwambia atuahidi chochote hapa aseme. Anaanza kulia tena. Yaani atalia tu. Mimi nakwambia bila fimbo yatamtoka machozi kama ni mtu ana akili timamu na amedhamiria kusoma na anadanganywa tu na marafiki. Unajua watoto wengine, watoto wetu wana maadili mazuri, lakini kampani waliopata huko walikoenda, hatujui kwenye bweni lake analala na nani, hatujui alipata rafiki wa vipi. Unakumbuka wakati nafundisha habari za malezi ya watoto nilisema wazazi saa nyingine tunalaumiwa watoto wa kike tusipowapa gharama za shuleni. Watoto wa kike unampa hela juu ya alama, nauli juu ya alama, walivyoandika hiki ile juu ya alama, hakuna hata senti inabaki.
Na kama inabaki unataka change, mtoto wa kike anakwenda kufanyaje? Ndiye anakutana na marafiki. Tukupeleke vinakopatikana. Tumechoka sasa. Mara uombe dawa ya mswaki, mara uombe poda. Si uvumilie. Si umejidai mrokole wewe. Sasa kuepusha hiyo, wazazi nilisema watoto wetu pia tuwaangalie kwa upande huo, nisiwapeleke huko tena, nishafundisha, lakini nasema kwa upande wa mtoto hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Mtoto akishavuka miaka hiyo 13, kuanzia 13 na kusonga mbele, ile 13, 14, teen, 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 ni vikao. Vikao kama mtu mzima mnakaa, lakini chagueni wazazi, tuchague mood. Yaani sio mood, yani majira na nyakati nzuri. Nyakati nzuri kabisa. Ikiwezekana nimesema mmeshakula na dina kabisa au lunch, sasa mnakaa kikao rasmi. Kama mnamjua Mungu, mnaomba Mungu kwanza waongoze katika kikao hicho, halafu mnaleta ajenda hii. Nakwambia mtoto anatoka pale amenyooka. Amenyooka. Halafu sasa tunaelekea kwenye kijana mzuri. Huko nakoelekea sasa sehemu ya pili ya hii kwenye kitu chenyewe sasa. Kwa ni utangulizi nimemaliza. Naenda kupumzika, nikirudi sasa tunaanza kitu chenyewe, maisha ya ujana. Naomba uniruhusu nipumzike na usiondoke kabisa. Kinachofuata sasa utapenda mwenyewe. Kwa hiyo usiondoke, mimi napumzika kwa muda kitambo, narudi. Wanapokuwa kwenye makundi yao, nilivyosema makundi ya miaka ilivyokwenda. Sasa kuna kundi, kila kundi inavyopita inapita na mambo yake. Na inapokuwa ni hivyo basi. Sasa na uzee wangu unavyoniona hivi, hakuna aliyeniambia mzee acha jeans, mzee acha t-shirt. Mwenyewe miaka inasema, inanielekeza kwamba umri huu huwezi kufanya 1, 2, 3. Sasa ninaposema maisha ya ujana kwamba ujana upo na unapita, tuliwahi kuvivaa hivyo, tuliwahi kuwa kwenye ujana huo, tumepita. Sasa unapokutana na mzee kama mimi amevaa t-shirt na jeans, wala sio tatizo, lakini inategemea hiyo jeans ina hali gani na t-shirt ina hali gani na umri wake, vitu vili tofauti. Kakutana na rafiki yangu mmoja sasa tena akasema, mzee, unajua nimepitiwa tu, lakini nikasema umepitiwa, lakini nadhani umejiandaa. Amevaa jeans ambayo imembana kabisa, ambayo hata kuvua lazima apate msaada, hata kuvua lazima apate msaada. Hayo si mambo ya vijana. Na hata vijana wenyewe tunafikia mahali tunawashauri kama ni jeans zingine mbona zimeachia, zimekaa vizuri na kustiri vizuri mpaka ikubane. Alafu ulipochukua key holders, hii funguo kama 20 au 10 ukaweka kwenye suruali hapa, kweli unaona unaenda wapi sasa? Kwa mfano, ni mfano tu. Unaona sasa ni vitu kama hivyo vinaashiria kwamba huyu mzee kwa kweli bado yuko kwenye ujana. Ni mzee kweli, mvi tunaziona, lakini bado huyu ana mambo ya ujana. Amesahau kwamba hilo kundi tumehama. Kwa hiyo miaka inavyozidi kwenda tunazidi kuhama kuhama. Maana hata t-shirt yenyewe ungeisoma hata wewe mwenyewe ungemshauri. Imeandikwa hapa mbele, scavenger on duty hapa mbele kwa herufi kubwa. Huku nyuma imechorwa ndoo na mfagio. Mtu mmoja. Sasa hiyo hujui kama hapo, nikamwambia uone hapo inataja kwamba huyu ni mfagia choo wa zamu. Huko ilikotoka Ulaya ilikuwa ni sare ya kazi. Wanavaa ma scavengers wenyewe. Sasa yule scavenger wa zamu ndiye amepewa hiyo. Sasa ikifikia kuleta mitumba huku zinasukumwa tu.
Mzee, sio kila fashion ikiingia tuvae, zingine tunaona zinapita tunaachana nazo. Lakini Mutash umesema point, unajua ni kweli. Unajua hapo mimi kwa sijaisoma. Kumbe scavenger ni mfagia vyoo. Mzee, afu ndo na mfagio. Hapo bwana, mimi nimekuelewa. Lakini mzee, angalau ungeweka kakoti basi, kuweka heshima ya mzee. Mzee hawezi kwenda kifua mbele amejitupa tupa tu hivyo. Sasa na vijana wanafikia mahali pa kuwaeleza hivyo. Nimesafiri mara nyingi na ndege. Unaweza ukakuta mtu mzima kama mimi au kijana tu, lakini ana heshima yake fulani. Tusitaje sasa vyeo vya watu, nisije nikawakera watu. Ana cheo kizuri tu na heshima yake katika jamii ni mtu. Lakini amevaa pants. Na ukishavaa pants huwezi kuvaa shati kama hii. Lazima t-shirt. Na kwenye pants huwezi kuweka koti. Kwa hiyo ni hivyo. Na akitaka kunogesha zaidi avae kiatu kama changu hiki cha, yani avae kiatu cha heshima. Au ni kanda, au ni zile sandals open, au ni ile raba. Tena sio raba yoyote, raba mtoni inayodunda dunda. Sasa unakuta mheshimiwa anadunda dunda. Hapana, hapana. Wewe ni kijana ni kweli, alafu mheshimiwa na taifa umepewa hivi, mambo ya kudunda dunda umeshayapita, unajinyima, unajiachisha mwenyewe. Kama unaipenda hii kazi iendelee. Sasa sikia wanavyomtania, tena sio kumtania, watu wanamfahamu, wanamuita mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. Lakini ukiangalia neno mheshimiwa na yeye mwenyewe contradiction. Unasikiliza? Sasa ndio nasema ujana upo, hayo yanayopita yaache yapite. Ujana ukipita miaka fulani, sasa tunakwenda kwenye heshima kulingana na miaka inavyokwenda na ujana tunavyoagana nao, na ujana uko kwenye makundi kama nilivyoeleza mwanzoni pale. Lakini nafikia mahali vijana waelewe hilo kwamba ujana upo, na sasa wakati wa ujana huo wautumie vizuri. Vizuri kujiendeleza, vizuri kutumikia jamii, vizuri kuwa baraka kwa wazazi, vizuri kuwa baraka kwa jamii na serikali kwa jumla. Maana saa nyingine ameajiriwa na serikali. Shukuru Mungu basi aliyekupa nafasi ukapata heshima bado mdogo. Wengine wamepata utajiri wakiwa wadogo kabisa vijana. Maana utajiri hauchagui, na ni Mungu anayefungua milango na madirisha mbinguni. Mungu anaweza akamfungulia kijana utajiri na nafasi nzuri, akijua kwamba ni msomi mzuri, alafu ana heshima ya kutosha, alafu ni mtu mzima, alafu atajiheshimu. Sasa siwezi kusema Mungu anashangaa. Hapana, Mungu anaona, anakudharau wewe ulipopewa heshima zote hizo, lakini bado unavaa pensi kwenye ndege na raba, wakati suti unazo na watu wanakuita mheshimiwa. Na sio hivyo tu, uko VIP kwenye ndege. Ni kweli una uhuru wa kuchagua, ni kweli ni haki yako ya msingi kuamua, lakini hujaamua kwa busara. Kijana aelewe ujana upo unapita, na hivyo hayo matukio ambayo vijana watayafanya ikatokea, kwa mfano ikaleta matokeo mabaya, kama ni viongozi au labda ni wafanyakazi wakafukuzwa kwa ajili ya maadili hayo mabovu, baadaye anakwenda kumlaumu nani? Kwa sababu hii nafasi tuliyopewa kuitwa vijana wanangu, na mahali pengine nitakupa andiko au nikwambie moja kwa moja, Mithali sura ya 20 mstari wa 29 anasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Sasa vijana, nani asiyejua wana nguvu? Nani asiyejua vijana? Vijana damu inachemka. Kwa hiyo wa control hiyo, wajijue kwamba damu inachemka sio kwa ajili ya kufanya umalaya na ukahaba na ubakaji, sasa wakaingia na ulawiti sasa, kwa sababu damu inachemka akashindwa kujizuia, ataishia pabaya na atakuwa hajajua kwa nini yuko kwenye kipindi cha ujana. Wakikitumia vizuri vijana kipindi chao wakakitumia vizuri, wakatokamo humo, ndio wazee kama sisi sasa unatuona tunaendelea kuishi. Tunaendelea kuishi na maadili tunashika na tunaendelea kukumbuka tuliofundishwa na wazazi na tunasonga mbele. Tunatafuta kuwa na uzee mwema. Hivi na hapa maangalizo ya mwanzoni kabisa ninapoongelea habari za maisha ya ujana yapo, lakini lazima kijana yeyote ajue kwamba yupo kwenye ujana, lakini kulinda ujana ni wajibu wake ye mwenyewe, kuulinda na kuutunza. Asipoulinda na kuutunza akajimwaga duniani, ataupoteza, na akishaupoteza ndio haurudi tena. Mfano, binti ambaye ameshindwa kulinda ubinti wake, Ni binti, miaka ndio imefika, sio ya kuchapwa. Huku nako hakuchapwa, sio tukamkwaza. Kwa hiyo akakuwa hivyo hivyo na disco toto na hivyo. Sasa ndio hivyo. Sasa ni hivi, yuko hapo sasa, ndio yuko kwenye enzi zake. Unasikiliza, damu inachemka, ni kweli. Nafasi anayo, labda ameshasoma au ameshaajiriwa, ni fulani, ana nafasi kubwa, hela ipo. Sasa Mungu hajafungua milango kukubariki hivyo kijana wa kike au wa kiume ili uharibike. Lazima ujue hiyo heshima kwanza, uitunze, uende na Mungu. Hilo nitalileta mwishoni, baadaye kidogo, sio mwishoni. Lakini uwe na ujiheshimu wewe kwanza. Unajua ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu wewe kwanza. Ehe, sasa ujana huo watu wautumie vizuri, hicho kipindi cha mpito wakitumie vizuri vizuri vizuri. Lakini mahali pengine nakupa andiko sasa hivi, usimsahau Mungu kwenye ujana wako. Ukimtumikia Mungu unaelekea kwenye uzee mzuri. Hujasikia watu wanasema fainali uzeeni? Hujasikia? Ana fainali uzeeni kwa maana kwamba mtu anayefanya kama anavyotaka kwenye ujana wake, anafanya ni yani hana mipaka, kama ni kulewa na mpaka okotwe kwenye mitaro, fedha ipo. Sasa anapokuwa amefikia umri kama wa kwetu, ndio mahangaiko, mahangaiko sasa. Magonjwa yote ya kizee unayoyasikia hata kwepa. Na sio wazee wote wanakutana na magonjwa ya kizee, sio wazee wote. Wengine waliotunza uzee wao vizuri, utaona mzee ana miaka 90, 80 hajatoa jino hata moja. Hana pressure, hana sukari, hana vidonda vya tumbo, lakini mzee. Lakini alipata elimu hii, labda alipata mwalimu kama mimi, au labda malezi ya wazazi, basi amejitunza, amejitunza mpaka amefikia kuwa na uzee mzuri. Ndio vijana wakasema hivi, sio vijana, msemo wa Tanzania, fainali uzeeni. Ulitumia ujana vibaya, ukuulinda, ukuutunza, subiri matokeo. Nimesema kwa mfano mabinti ambao ameanza mchezo wa wanaume mapema. Niwakumbushe nilipokuwa nafundisha habari za malezi ya watoto, nikasema huwezi ukachanganya mapenzi na shule. Elimu na mapenzi haviendi pamoja. Na sasa natumbukiza hapo hapo, vijana wengine mko form 4, wengine mko form 1, form 2, mnajicheki wewe ni binti mtu mzima. Kumbuka niliposema miaka 13 na kuendelea, ina maana huyu kama ni mvulana amebalehe, na kama ni msichana amevunja ungo, ni binti. Sasa kwa hiyo umeshaingia kwenye system, kwenye mfumo sasa, ukitempa ukicheza tu kidogo, kama ni mvulana utampa mtu mimba, kama ni binti utajikuta umeingia kwenye mapenzi na wanaume tena na wavulana. Utaanza na wavulana vijana wenzako hao mnachezeana chezeana hao. Sasa mwili ukishauchezea chezea kiasi kile, unajikuta sasa unatafuta unavamia sasa wanaume, watu wazima. Binti, mnisikilize kwa makini, naongea na vijana. Ujana upo unapita, usipoutunza, nitakupa maandiko baadaye, wacha nitoe maelezo kwanza. Usipoutunza binti, uko form 2, una boyfriend anafanya kazi Vodacom, nazitaja tu kampuni na mashirika kwa nia nzuri, ni manager labda, ana uwezo mzuri, anakaa vizuri, anakupa vizawadi zawadi, anakutoa lunch, anakutoa outing. Kweli kuna mtu atatoa 100,000 hivi hivi, mwanangu binti unayenitazama na kunisikiliza, lakini ukutunza ubinti umeanza mapema huku na vitoto vyenzako huku mnachezeana chezeana, alafu mwili umeuchokoza. Takupa maandiko hapa. Kuna tamaa ambazo ziko mwilini zimelala, anasema usiziamshe. Sasa kwa kuruhusu unashikwa shikwa tu maeneo yote, unashikwa shikwa na hawa wenye hela yao, unashikwa shikwa binti, na umesha condition mwili kufanya matukio hayo, hautakosa kutembea na mume wa mtu. Mimi ni mtafiti, ziko kesi nyingi wamama wanalalamika, hivi vitoto vya shule mahali fulani ndio vinatuharibia ndoa zetu. Wanalalamika wamama na wananitazama sasa, wananiunga mkono pia, baba kazia hapo hapo, hatuna amani huku. Wanasema, mimi sipo, lakini mnasema, na waona kwa imani, najua namsaidia mtu hapa. Umeona? Ehe, unakubali binti kushikwa shikwa maeneo yote mwanangu, umesahau negative na positive zikikutana, moto unawaka, cheche zinatoka. Huyu mwanaume anayekushikashika unamjua na anakushikashika kwa vipi?
Kwa sababu umeshakula lunch yake, umeshakunywa pombe zake. Maana sasa hivi inaingia mpaka watoto wadogo wanakunywa na pombe sasa. Sasa mkishashikana shikana hivyo mnamalizaje huo mchezo? Kiingereza sasa, how do you end up? Mnaaganaje? How do you end up the story? Wewe binti unanitazama hapa, mimi nakulinda, kaa mbali. Mimi nasema keep distance na watu wa hivyo. Linda ujana wako, linda ubinti wako. Ninyi wote ni mashahidi, tuna kilio kikubwa sana serikali nchi nzima, mimba za utotoni ni hizo. Mabinti wengine hawakujilinda. Tunalaumu wazazi saa nyingine kwamba hawakuwapa malezi mazuri, hawakuwekea masheria, hawakuwachunga, lakini wazazi wengine wamejitahidi sana. Nimesema mabinti wenyewe sasa, company, urafiki. Umefanya urafiki na kahaba, utakosaje kuwa kahaba? Amos sura ya 3 mstari wa 3 anasema watu wawili watatembeaje pamoja wasipokuwa wamepatana? Wamepatana hawa. Binti unajua kabisa huyu binti ana sifa mbaya, ni changudoa wa kutupa, anajulikana. Wewe ndio pete na kidole, si utajifunza njia zake? Nimemaliza kusoma andiko hapa. Kwa hiyo hayo mambo nitayasema baadaye kwenye maangalizo, lakini nimeona nianzie hapo kwamba ujana unapita, lakini ni wajibu wenu vijana wa kiume, mabinti, lazima mtunze huo ujana na ubinti, mpate heshima ya kutosha. Kumbuka mimba za utotoni zinaleta matokeo ya ndoa za utotoni, kwa sababu mahali pengine utapata ndoa za utotoni, utalazimishwa akuoe huyo. Si ulikuwa tayari kuolewa? Kwanza unabeba mimba kwenda kujifunguaje? Sasa niseme kama dokta kabisa, hiyo nyonga yako haijapata nguvu ya kuhimili vishindo vya kujifungua. Mfuko wenyewe wa uzazi bado haujahimili hivyo vishindo vya kubeba mimba. Hiyo njia yenyewe haijawa tayari kutoa mtoto. Kwa hiyo utafanyiwa operation na saa nyingine ukafariki na hiyo mimba. Naam, wengine wanatoa hizo mimba, wanazitoa kabisa. Anasema umezubaa mpaka imeingia, toa. Sema sasa jamani kitoa, toa. Wanaenda kuwaona watu wasiokuwa waaminifu mahospitalini huko, manesi sijui madaktari, wanalipwa hela kidogo, wanatoa. Anatazama anavyotoa, anatazama anavyotoa. Anavyozidi kuwa mzoefu inaingia ya pili. Sasa anatoa mwenyewe, haendi kwa dokta. Mpo mnanitazama, ni kweli. Binti, umeshatoa mimba mbili tatu, unategemea mfuko wa uzazi una hali gani? Maana unapobeba mimba tayari chakula cha mtoto kinaandaliwa kwenye matiti. Matiti yatakaje saizi ile ile? Yamejaa maziwa ya mtoto. Mtoto ambaye umemtoa sasa, umemporomosha. Na mtoto anapotoka kwenye mimba za utotoni, mimba inapotolewa haitoki na sura fulani kwamba alikuwa fulani mvulana hivi. Ni damu zinamwagika tu. Sasa unaingia kwenye dhambi nyingine ya mauaji, alafu unaingia kwenye hasara nyingine, umeshaharibu usichana wako na unategemea kesho na kesho kutwa uolewe. Na huyu anayekwenda kukuoa utamdanganya huko fresh. Fresh, mimba tatu zimeshatoka mtoto. Si useme ukweli ili atafute zaidi. Wewe akuache uendelee na maisha uliochagua. Mchungaji unakuwa mkali hivyo? Mkali kusaidia jamii. Watoto vumilieni na ujana huo, mpite nao vizuri, mmalize shule, mmalize vyuo, upate elimu ya kutosha. Elimu kwa mtoto wa kike ni ukombozi. Wazazi watafurahi wenyewe. Tumesoma mambo ya watoto kustarehesha wazazi. Ehe, ndio hiyo. Mtoto umekuwa ni manager sasa angalieni hao wamama mnaowaona wameshika mawizara, wameshika mikoa, ni wakuu wa mikoa, ni marapisi wanawake wapo siku hizi, majenerali wa kike wapo siku hizi, mpaka mapilot. Huoni raha hiyo? Unafikiri wamepita hivi hivi wanajilegeza legeza wanashikwa shikwa? Walikuwa wakali, waulize. Lakini leo wanakula mema ya nchi. Hizo chips ambazo wewe zinakupelekesha walizikwepa, leo wanakula wanazotaka. Kama zile anataka kavu anakausha, kama anataka viazi vichemshwe anatoa agizo wachemshe. Wewe ulikuwa unakula vitu ambavyo hutaki. Unasema mayai napata kichefuchefu, mayai anasema kula, mimi ndio nalipa. Unakula halafu unalipa. Unalipaje sasa mtoto wa kike? Zaburi 37 mstari wa 25. Daudi anasema nilikuwa kijana nami sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake kuomba chakula.
Mchana kutwa unafadhili, unakopesha. Sasa sentensi pale natafuta ni alikuwa kijana, sasa ni mzee. Kwa hiyo inathibitisha kwamba ujana unapita. Alikuwa kijana, sasa ni mzee. Daudi hayupo leo, niko mimi Dr. Mutash. Unavyoniona na mvi zimejaa kichwa chote na kunyanzi zote hizi unaniona. Niliwahi kuwa kijana, lakini sasa ni mzee. Nimeulinda ujana, leo navuna matunda mazuri ya uzee. Mhubiri 11 mstari wa 9. Sikiliza, niko mwisho. Namba zangu nitawapa, mnipigie tuendelee kuongea, lakini nakujengea hamu na shauku. Somo hili ni zuri na ni kubwa na ni refu, bado lina mlolongo mrefu, na sitasaza kitu. Niwasaidie vijana wetu. Sasa tupate na taifa zuri, na nyumba za ibada ziongozwe na vijana wazuri, kwenye bunge tuwe na wabunge wazuri, kwenye mikoa tuwe na wakubwa wazuri, kote wazuri wazuri, wamepata maadili haya. 12 nimesema. Mhubiri, nianze 11, sura ya 11, Mhubiri mstari wa 9 mpaka wa 10. Anasema hivi: wewe kijana uufurahie ujana wako, na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Tafsiri yake, uwe mwangalifu kutunza huo ujana wako. Ukijisahau ukaenda na dunia inavyokwenda, kumbuka yote hayo unayofanya, Mungu atakuleta hukumuni. Na kabla hujaingia hukumuni, utavuna ulichopanda. Kama ni binti, mimba zitaonekana tu, na zingine hamzitaki, zinaitwa unwanted pregnancies. Mtashirikiana mwenzako mtoe, mtatoa moja, mnatoa na ya pili, mnatoa na ya tatu, ya tatu inagoma, inadai uende nayo. Nini sasa? Wazazi huko nyumbani hawajui hili wala hili, wanalipa hela yao kwa shida, kwa tabu, wanajua wana mtu, kumbe amesharibika, sio binti tena, ni mama. Ehe, twende. Wengine wanafanya mitihani, wanapigisha matiti yanamwaga maziwa, mitihani, anaandika sentence moja Ameshatoa mimba huyo. Mchunguzeni, matiti yanatoaje maziwa eh? Na wazazi hawajui, mwalimu hajui, umefanya kwa siri, wewe unajua na aliyekupa mimba anajua, amekataa, anasema nina mzigo wako, anasema peleka kwa aliyekupa mimba. Kwanza nikukuta wewe mzima, wewe si nikukuta hivi na hivi na hivi, maneno mengine magumu. Ehe, peleka aliyekupa wewe, unamjua. Mstari wa kwanza anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Inakuja miaka mwanangu, inakuja miaka. Mimi hapa kuna mambo mengi ambayo vijana naona wanafanya siyawezi tena. Kama ni mazoezi nafanya ya kizee polepole, ya ile ya ujana, ile ya kiki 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 kiki, wapi Mutash wapi? Lakini ujana. Lakini ukimkumbuka Mungu aliyekufikisha kwenye ujana huo, muomba akupitishe salama. Kama ni binti uje upate mume mzuri atokaye kwa Bwana. Hayo nitayafundisha mbeleni kule, namna ya kupata wachumba na kuolewa na mume mzuri, nitakuja nayo hayo. Ehe, kama ni kijana ufikie mahali ukamate mahali fulani mamlaka, madaraka, wazazi wako wapate raha. Wafurahi kama wazazi wanapoona majirani zao ana mtoto ni manager, ni mkurugenzi, na yeye siku moja hapo kwake apate tena kamanda fulani hapo nyumbani. Ukitunza vizuri ujana huo. Naposema kwamba watavuna walichopanda ni kweli, lakini usisahau neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wengine hawatafika huko nakosema, watafia njiani kwa ajili ya kutokutunza ujana. Sasa mimi nilitaka hilo mlijue kabisa, pamoja na kwamba fahari ya vijana ni nguvu zao, na damu inachemka. Mimi naomba watunze vizuri huo ujana kabisa. Tunzeni vizuri wanangu wa ujana, vumilieni hali mnazopitia. Kama ni hali ngumu ya shuleni na vyuoni, wote tumepita, lakini tumevumilia. Leo hatuyakumbuki, tunakumbuka kama ushuhuda tu. Lakini sasa hivi tu watu wamepita huko, unawasikia wanafanya sasa, wako kwenye kula mema ya nchi kwa kutunza ujana, kwa kutunza ubinti wao. Sasa hivi tunashuhudia kama nilivyotamka hapa, viongozi wengi wa kina mama, wengi wakubwa wakubwa. Tusimtaje mama yetu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaweza tukamwacha kwa heshima yake, lakini ni mama pia.
Lakini amefikaje hapo? Ina maana alikuwa hajawa binti, amepita. Nashindwa kusema zaidi kwa sababu ni mama yetu. Lakini hawa mama wengine saizi zangu hao ni waseme pole pole, wamepita, lakini wamekwepa, wamepambana, wamepita, wamevumilia. Maharage yenye wadudu, ugali, unga uliooza, ugali unaenda. Nakumbuka tulikuwa tunaambiwa kwamba hao wadudu msiwateme, hao wadudu ndio vitamini zenyewe. Mnasikia? Ndio. Mwanzoni mimi nilikuwa nawatoa na wamwaga, baadaye nikagundua hao ndio ilikuwa chakula chenyewe. Nilipowazoea nikawa natafuna afu na mafuta afu watamu hivyo, lakini nimemaliza. Leo unaweza kuniambia nile wadudu, labda senene. Senene nao wakisha kuwa kwenye bakuli sio wadudu, ni mboga. Nimewagusa wengi hapo, na niseme kwamba fainali ni uzeeni. Namaliza kwa sentensi hiyo, fainali ni uzeeni. Hayo mnayofanya wa vijana wa kike wa kiume, mnafanya mnavyotaka, majibu yapo kwenye uzee. Kuna magonjwa ya kizee hutakwepa, magonjwa ambayo hata daktari anakuambia hivi, wewe kwenye ujana wako ulikuwa unafanyaje? Kwa mfano kama kuna vijana ambao tayari ni mashoga, hebu niambie kwenye uzee atakuwa ni mtu wa aina gani? Watakuwa ni watu wa aina gani wa hivyo? Alafu hizo mimba zinapotoka 1 2 3, labda unapotoa mimba 1 2 3 binti, labda watoto Mungu alikuwa amekupangia ni hao watatu. Sasa imefikia zamu unataka kuolewa rasmi. Na kijana umemficha hiyo siri ukumwambia, kwa hiyo anafikiria amechukua fresh. Kumbe wale watoto watatu ndio alikuwa umepewa na Mungu wameshatoka. Sasa mtakuwa na mtihani wa mnasema ugumba, utasa, mke wangu azai hivi, wanakwenda mimi huwa nashauri nasema hivi, badala ya kutupiana lawama, mwende mpime kwanza tujue kama tatizo liko kwa mwanaume au liko kwa mwanamke, ili tuwasaidie vizuri. Wengine unakuta ameshakitoa hakimo, ila asemi, anaolewa. Sasa unipende kwenye mabano, unaweza kunichukia kwa kuwa nimesema siri nyingi hapa, lakini tafsiri yangu ni nzuri kwamba nawasaidia tuwe na vijana wazuri. Hayo yaliyowapata yamewapata, yametosha. Yamepita hayo, tugange mapya sasa, tumrudie Mungu. Nimesema hapa ile 12 Mhubiri anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Sasa hivi Mungu anahitaji vijana watumie kwa kazi yake. Unaona, sasa namalizia kwa kuomba hivyo. Sasa hivi tuna tatizo kubwa la single parents na zaidi sana ni single mothers. Sikiliza, vishindo vimetokea vingine, sio bahati mbaya, wengine sio kwamba wameachika kwa waume zao, lakini wengine asilimia kubwa nyingine wamezaa huko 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 bila kutunza ubinti wao. Sasa niishie hapo. Maisha ya ujana nimesema kwa kidogo sana. Nikija tena somo lijalo, uwe na hamu na shauku yake, nitakuja bado. Nimekuambia somo ni refu lakini nadhani kwa sehemu ya leo umenipenda na umetaka niendelee, lakini muda, wakati wanasema ni ukuta, wakati ni ukuta, tuwe na kiasi pia, nisiwachoshe, mfanye na mengine. Mungu awabariki sana. Majina yangu kamili narudia, Mchungaji Dr. Jacob Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Namba zangu za simu 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Nyingine 0784 493 793. Narudia 0784 493 793. Nipigie simu, nitumie ujumbe, tutasaidiana kabisa. Na uhitaji flash za masomo haya, mnipigie, mnitumie ujumbe, mtazipata. Mnahitaji kuniuliza maswali na kunishauri, piga simu, tuma message, tutakutana. Lakini Sibuka TV inakuwa wazi na somo hili la jamii na maadili kila siku ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Narudia, Jumatano, kila Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Narudia, marudio yake kipindi hiki ni siku ya Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Ukiwa kama Naongea na watu wenye vingamuzi vya Azam ndio wanatupata. Kingamuzi cha Azam, ukisha bonyeza pale ukapata orodha ya zile channels zote, inaanzia Azam Channels Sports na kuendelea, unakuja unakutana hapa chini, unakutana na regional, religion, alafu other channels. Bonyeza hapo, alafu ni channel namba 1 unaipata Sibuka TV. Jamani, Mungu awabariki sana. Bye.